Mkazi wa kijiji cha Itunu wilaya ya Serengeti mkoani Manyara, Thomasi Mwita aliyekuwa akitumikia kifungo cha miezi 6 jela kwa kosa la kumpiga mke wake amejinyonga hadi kufariki dunia. Mwita mwenye umri wa miaka 28 alifanya maamuzi hayo siku ambayo alitakiwa kufika mahakamani kwa ajili ya kutoa talaka. Tukio hilo limeacha maswali mengi kwa ndugu zake kwa sababu hakuacha ujumbe wowote licha ya kuwa alikuwa amewaandaa kaka yake na baba yake mdogo kwenda nao Jumatano Januari 18, 2023 mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi katika kesi iliyokuwa ikimkabili. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Itununu kata ya Nyamoko, Samuel Maitaria, amesema Januari 18 mwaka huu Thomas alikutwa amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kutumia shuka kwenye mti wa mkoma majira saa 11 alfajiri. Mama wa Thomas amesema kuwa mke wa mwanaye alikuwa anasema anaweza kujiua, hivyo akaamini maneno hayo baada ya kumkuta amefariki kwa kujinyonga. Kaka wa marehemu Masanda Masiaga amesema kuwa ameshangazwa na uamuzi wa mdogo wao kujinyonga, huku akibainisha kwamba kabla marehemu kujiua aliwaomba wamtolee ushahidi katika kesi yake inayomkabili. Ndugu alikubali ombi hilo na walifanya maandalizi hayo, na baada ya hapo hawakushirikishwa chochote zaidi ya alfajiri kupigiwa simu kuwa kajinyonga. Aidha, kaka huyo amekiri kuwa muda mrefu kulikuwa na mgogoro baina ya wawili hao na kifamilia waliowahi kuwasuluhisha bila muafaka, na kwa muda mrefu kidogo mke anaishi kwao na watoto, hata kwenye msiba hajafika. Polisi wilayani humo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa uchunguzi wa kitabibu umebaini chanzo cha kifo chake ni kukosa hewa kutokana na kujifunga shuka shingoni na kutoa kibali cha mazishi. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.